Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Ndio sasa
Mm.
unaniambia unakumbuka jina mwenye alikuwa anakwambia, lakini ukumbuki jina kenye alikuwa anakuelezea kuhusu mtoto wako.
Mm. Mm. Nakumbuka, lakini huyu jamaa alikuwa anaitwa Njou na Champe.
Ati umesema Njogu na
Njogu na nani?
Champe na jamaa mwingine hapo. Jamaa mwingine Mkamba hapo anaitwa Mtua.
Ndio walikuwa na kununulia pombe.
Kununua pombe. Alafu sasa
Mlikuwa klabu gani?
tukua pale chini hapa zone base hapo hivi.
Walikununulia pombe, mlipatana na wao aje? Ama tu ni marafiki zako?
Ni venye sasa nilitoka kazi kufika hapo, kuingia hapo tu nikaona wamekuja, walikuwa na pikipiki hapo. Kwa story tu hapo hapo, lakini bado walinipata kama nimekunywa kunywa kidogo. Niambia ni kama wanajua story hiyo.
Sasa mzee, nikuulize, mtoto wako amepotea. Mtu amekuja akwambia kuhusu mtoto wako mwenye amepotea. Wewe ukiwa kama baba mzazi, hiyo pombe hata inafaa kuisha kwa kichwa.
Ati Champe,
Njogu.
Murimi na Njogu. Okay.
Ni alinunua pombe.
Walikununulia pombe.
Na wanahafu wanakuambia kwenye mtoto wako, wanakuambia nini about mtoto wako?
Kaniambia ya huyo mtoto sasa,
Na wanajuaje mtoto wako alipotea? Tuanze hapo kwanza. Walikuwa wanajua mtoto wako amepotea?
Ni kama alikuwa anajua juu sasa wanamjua, anaitwa Cecilia.
Walijuaje? Walijuaje? Walijuaje?
Hiyo story. Hiyo story
Ndio umesema ati ilikuwa umesema nani na nani?
Njou, Champe na Mtua.
Champe. Walikuwa nakaa aje?
Jamaa mmoja hapo ni brown hivi, na wengine kuna jamaa ako na rasta na mwingine ni mfupi lakini ni black.
Okay. So walikuja wakakueleza aje?
Najua Cecilia mahali yako, lakini
Walikwambia ako wapi?
Mzee, walikuambia wanajua wewe na unajua vizuri mtoto wako amepotea. Ulishughulika kujua
bado.
Mzee, kuna kitu nataka utuelezee. Walikuja aje kwako? Walikuwa approach aje?
Mtoto.
Walikuja aje hao jamaa? Walijuaje uko kwa hiyo club, hiyo zone?
Mimi walinipata tu hapo,
Kwani mnajuana na wao?
ni kama hapo tunapatananga sana, lakini hawa wazee ni kama kuna nini, kuna jamaa mmoja anatakanga huyo msichana.
Huyo Cess.
Cecilia
ama ni wewe ama umeuzia huyo jamaa na utuambii umekula mahali.
ni marafiki wangu. Najua
Wewe mzee uko na haja na mtoto?
Si tuambie ukweli.
Huyo mtoto ni wako?
Tusaidie kutafuta mtoto.
Eh?
Huyo mtoto ni wangu.
Mama.
So walikuja wakakwambia aje?
Huyo mtoto.
Unapenda huyo mtoto? Na mtu akuja kwambie mtoto wako amemuona mahali, wewe unaendelea kukunywa pombe, hata huwezi shughulika kujua mahali huyo mtoto wako.
Hawa wazee msichana ni kama ameoleka.
Ameoreka.
Ni kama ameoleka ama
Na unarudi unafukuza mama na ukijua hivyo.
Kwa hivyo ulikuwa unajua mtoto penye yako ukinifukuza kwa hii nyumba? Ulikuwa unajua? Ama ni venye uko na haja na mimi?
Alikuwa mlevi.
Ulikuwa mlevi aje? Unajua penye mtoto wako unanifukuza mimi kwa hii nyumba? Aje?
Mzee.
Unifukuza juu ya ulevi ama unifukuza juu ya mtoto amepotea kwa hii nyumba? Ama tulikuwa tumekosana wewe?
Tulikuwa tumekosana.
Na unifukuza juu ya nini? Unifukuza juu ya nini kwa hii nyumba? Sina kuuliza. Unifukuza juu ya nini kwa hii nyumba? Acha nisonge hapa karibu hivi ndio uniambie. Unifukuza juu ya nini?
Huyu rafiki yangu hapana.
Alifanya nini? Alifanya nini?
Hapana.
Unajua naweza kugeukia hata mimi nikuslap. Unajua hivyo? Eh? Hebu niambie penye mtoto wangu alienda. Niambie. Si uniambie juu unajua.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Na ulinifukuza juu unaniambie basi ongea. Ongea mbele ofisa.
Huyu nani anapiganga mwingine sasa?
Ongea.
tunajaribu kuangalia.
Ongea sasa. Si uongee useme.
Huyo
Sema. Sema.
msichana tutaongea, acha kunichapa.
Tuongee aje? Sema saa hii. Si useme.
Acha kunichapa.
Unataka aje? Sema basi.
Takwambia mtoto mahali yako.
Sema, sema tu saa hii. Sema saa hii.
Ameoleka.
Mzee, unatufanyisha hiyo kazi yote ya ujinga ukijua mtoto mahali yako. We, niwe naongea na wewe. Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Mtoto ameoleka.
Wapi?
Huku tu.
Nani alimuoa?
Champi.
Kichampe.
Ati nani?
Sini unasikia huyu wazimu. Champe mgani?
Hata unajaribu
Ama kuna cha eh?
Champi black. Itangwa black.
meza hiyo maneno yake.
Itangwa black ama champi.
Ni amemuoa.
Mimi najua saa hii tangu ile mambo ya Collins, I can't trust anything.
We. Mzee, mbuka hapa vizuri, tuelezee vizuri. Mtoto ako wapi?
Wacha mke.
Kaa chini.
Ameoleka na
Piga magoti.
Ameoleka na nani?
Piga magoti mzee.
black champi.
Unajua kenye anasema?
Haya. Hebu tuelezee vizuri. Nasikia. Unataka vita? Niweze kuongea vizuri ama?
Sitaki vita.
Unataka nini?
Amani.
Haya, mtoto ako wapi?
Ameoleka. Champi black ama black.
Hey, wewe wacha kunibeba ujinga. Unasikia?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Unasikia? Wacha kunibeba ujinga. Mtoto ako wapi?
Ameoleka.
Ameoleka na nani?
Champi ama black.
Takufunika. Takufunika.
Champe ama Braki.
Mimi sipendi ufala.
Anaitwa Champi nyingine.
Jina ingine ya Champe ama Braki ni
Alioleka aje?
Anaitwa black ama Champi.
Alioleka aje? Alioleka aje? Alioleka aje? Eh? Alioleka aje?
Kwa kilabu tu.
naona ana sweat sana.
Alioleka aje?
Sana.
Huyu hata ukikoga anaweza kufa huyu.
Alioleka aje?
Maybe
Na unafukuza bibi kwa
Unajua tu tukiwa tu huko base tu tunaongea kiwazee.
na unafukuza bibi aje ukijua ehe.
Tunaongea kiwazee huko.
Eh.
Sasa ilikuwa tatu sasa kwanza
wazee waliongea aje? Ama wanaongea aje?
Ulikuwa unauzia mtoto kwa club? Mtoto unamuuzia kwa club? Eh? Na ulifukuza bibi wa nini? Ukijua kwenye mtoto wako?
We mama, kama pia wewe unajua ulikula pesa.
Mbona ulifukuza bibi?
Hapana, mimi sijui chochote.
We.
Si anasema mlimuuza.
Ulifukuza bibi.
Hapana.
Aliolewa.
Mimi sijui ndo anasema.
Ulifukuza bibi.
Maybe aeleze vizuri.
We. Ulifukuza bibi kwa nini ukijua kwenye mtoto wako? Nini unaficha?
Nilikuwa tu nimueleze baadaye.
Sasa tueleze saa hii ni baadaye sasa.
Sasa tueleze. Na uongee.
Ameoleka lakini
Na ndio nakuuliza hao watu walikuwa approach aje?
Mzee utaongea. Unajua utaongea?
Askari finya hii mtu.
Unajua utaongea?
Nitaongea.
Finya hii mtu.
Mimi nauliza swali moja. Cholea alipotea aje?
Nani?
Champe mlipatana na yeye aje?
Champe ni rafiki yangu kutoka kitambo.
So huyu hajui Cholea.
Ni ujinga ametubeba.
Najua Champe.
We.
Nakuuliza aje?
Champe mlipatana na yeye aje?
Najua Champe.
Champe ni nani?
Blackie.
Blackie.
Champe anaitwa Braki bado.
Eh?
Ni black kama chumvi.
Jamaa kumbe anajua mambo mengi.
We, huyo jamaa, we goja, huyo jamaa anakaa aje?
Hebu nipe simu yake. Nipe simu yake.
Ni mrasta mrefu.
Ulikuwa umechukua, oh,
Simu yako iko wapi?
Ukiona picha yake unaweza mjua?
ni kama unanipea. Yake ni gani?
Hiyo.
Ni hii ama ni hii? Hii ni yako.
Mzee, unajua utaongea.
Shika simu yako.
Unajua utaongea? Unajua hivyo?
Hapa hakuna message guys.
Unajua utaongea?
Na namba
There's no message here.
Haya. Msichana alitolewa wapi na hao watu?
Lakini kuna message ya sent box.
Nikawa aliongea,
na send
Sikia venye nasema.
Walimpigia simu.
nikawa alimpigia simu.
Sikia message venye nasema. Kamutajokagiria muiritu wakwa. Ndirakĩenda muiritu wakwa. Hiyo ni kusema kwani hamukuwa mnanirudishia msichana wangu na mtaka msichana wangu. Also kuna watu ulipea msichana wako.
huyu mtu
Hii message ni ya nini? Si ndio inasema? Yeah?
na ni wewe umeandika. Si ni send box.
Eh.
Si sent box.
Nisameheni wazee. Wazee ni kuongea.
Kulienda basi sema venye kulienda. We are not joking here.
Mzee.
Sawa?
Sasa.
Unajua hujai niona nikiwa serious.
Haya. Mama, ukikaa na msaliti na anakufukuza kwa nyumba na ndiye anajua venye kunaenda.
Si ndio? Hmm?
Anauza mtoto.
Ndio nashindwa hata nimeshtuka.
Unanijua?
Na nikakwambia wewe mpore.
Ushaona nikiwa serious? Eh? Ushaona nikiwa serious?
Wamunyota. Wamunyota ndurohe.
Mzee.
Wamunyota no nginya.
Hebu ongea.
Sasa kuko hivi. Hawa wazee nilipatana kwa kilabu
Ongea. Ehe.
na ni marafiki wangu. Sasa ndio walienda na huyu msichana wangu.
Mhm.
Hivyo si ati msichana amepotea.
Mm.
Cecilia najua ako tu.
Wewe unajua kwenye yako.
Hmm?
Najua kwenye ako.
Mhm.
Yaani huyu naona umeandikia hii message officer. Hii namba in fact inafaa tuchukue.
Ehe.
Ako si ati yako mbali.
Naona amemsave Champe brother.
Sasa nikuulize aje? Msichana ni simu mlimpigia?
Msichana. Ni simu. Ni simu tulimpigia.
Elvis Mwa.
Alafu? Alafu?
Wakaenda na Champi na sasa unajua wazee walikuwa na pikipiki lakini hawakuwa walevi sana. Sawa. Lakini mimi nilikuwa maji. Hao wazee hawajua hakunywangi sana lakini wao
Lakini nimeangalia si ya mwenye tunajua
wananunulianga pombe.
Mm.
si ya elfu.
Sio yake.
Wananunulianga pombe. Sasa mimi kaniambia wameenda msichana ako safe.
Mm.
Lakini tutaongea baadaye chini ya maji. Sawa. Kuna story nyingine.
Ana nakuuliza kama kuna story nyingine.
Na
Unajua hujaniambia kenye nataka kujua.
Unataka kujua nini?
isomi location.
Haya, huyo msichana.
Okay, imezima.
Hmm? Ukampeana
Lakini
juu ya pombe. Baba mgani?
hapana.
Ni baba mgani anapeananga msichana juu ya pombe? Eh?
Hakuna.
Na wewe ukapeana msichana juu ya pombe. Hivyo ndio unataka kunibeba ujinga.
Pole pole hapana bwana mkubwa,
Ulipewa pesa ngapi? Ulipewa pesa ngapi?
Yaani msichana innocent.
Nilikuwa nipewa ngiri tatu.
Sinaweza enda na hisi.
Eh?
Huyu mtoto alikuwa wake madam.
Nilikuwa ngiri tatu.
Ati nini?
Nilikuwa nipewa ngiri tatu kwanza.
Alikuwa yake mtoto.
Ehe.
Au tena nikasema tena.
Ati?
Nilikuwa nipewa ngiri tatu.
Mhm.
Au sasa wakanunua pombe kidogo kidogo. Alafu wakaanza wakaniambia nirudishe mkono. Sasa hata kurudi hapa ni kama nilikuja na 50 bob.
Ulipewa ngiri tatu, walikupea ngiri tatu. Uende na msichana.
Wakati ulipeleka msichana alipeleka wapi?
Nikampe. Hawa wazee
Nani alipigia msichana akuje huko?
si ni mimi.
Ukamwambia nini?
Dadi yako hapa.
Ehe.
Lakini wanajuana na hawa wazee pia eh. Ni kama rafiki yake, sawa. Ndio marafiki wako wako hapa.
Mzee, wacha kunibeba ujinga. Nasikia?
Lakini tunaongeanga na wao tu, si ati msichana ako safe.
Wacha kunibeba ujinga. Wacha kunibeba ujinga.
Ako safe wapi?
Takuwekelea wewe.
Hayuko mbali vile.
Unajua kwenye yako.
Naongeanga na huyo mzee, lakini msichana nimemwambia kwanza azime simu, azime simu.
Si mnaongeaga na yeye?
Sasa inakuwa ngumu sana. Ndio
Hebu leta hiyo namba yake mnaongeaga na yeye.
Toa hiyo namba yake.
Na ikose kuingia kwa msichana.
Hiyo namba ya huyo mzee mnasema mnaongea naye.
Anasema ni ya mzee, si ya msichana.
Mzee mgani mwenye
Huyo
Mwenye anakuona msichana.
alimchukua?
0717.
Usisome. Leta. Ni hii.
Kubwa hata tunaweza piga na hiki kadhaa.
We, mzee. Ukiniangalia hivi.
Mnatufanyisha kazi ya ujinga hivi.
Eh? Hebu niangalie. Ukiniangalia hivi.
Senior.
Mimi kani mtoto wa grade 2.
Hapana. Ni vile sasa nilisikia niko down sana. Nikaona hao wazee wako na kitu.
Ama nichorea. Naitwa Champe Black.
Mzee, ushaigongwa ukajikojolea?
Nakwambia sitakwambia nini nimeona hapa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
I won't say it here.
Ushaipigwa funiko ukajikojolea?
Can you believe this? Hiyo namba inatoa nani?
Eh?
Don't say.
Ni vile tu.
Niwe nauliza, ushaipigwa funiko ukajikojolea?
Hapana.
Kwani kunaenda aje?
What is happening?
Hebu tuelezee vizuri.
Ofisa, unaona hiyo namba ni ya nani?
Hapa tujakuja kujoke na wewe.
Unaona hiyo jina?
Hey.
Hapa tujakuja kujoke na wewe.
Afishe game.
Nasikia?
A dangerous one.
Eh? Na uache kutuambia hao watu uliwapea msichana wako wote mnajuana. Tafadhali. Nasikia? Juu tutaki ujinga.
Kesho tutaenda na utatuonyesha au unasema mnajuana. Nasikia?
Ni utuambie venye kulienda.
Na kama huwajui useme siwajui.
Si kushinda hapo kutuambia ati mnajuana. Mbona kama wanajua na msichana wako, mbona wakumpigia simu wao wenyewe? Wewe ni wewe uliwapigia? Ulipigia msichana wako? Mzee, unaona sisi ni wajinga? Eh? Mzee, kama wanajua na msichana wako, mbona wakumpigia simu? Wakutumia wewe umpigie? Si unaona kama ni wajinga eh?
Mimi tumia namba ya huyu jamaa.
Na ndio nakuuliza aje? Mbona unaficha nini? Nini hutaki kuniambia? Mzee, nitakuwekelea funika. Eh? Ujikojolee.
Si nimekuelezea?
Mzee umewahi ona bunduki? Hmm?
Nitakuwekelea funika.
Nataka kuiona saa hii. Umepigwa risasi?
Hapana.
Nikuwekelee saa hii. Hmm?
Hapana, usiniwekelee.
Hebu ongea na ofisa hapo, mwambie kila kitu.
Mzee, nataka unielezee vizuri kenye kiliendelea na ni deal gani ulipiga na msichana wako. Huyo hata si msichana wako, ni deal gani ulipiga na huyo na msichana huyu mama? Juu kuna sidhani kama kuna mzazi anaweza cheza na msichana wake karata. Ni mzazi mgani anaweza cheza na mtoto wake karata? Eh?
Hakuna.
Mzee, nielezee vizuri. Nini ili happen?
Huyo kijana mimi kwa wakati nilifika hapo kwanza walinunulia pombe. Mimi
Eh?
huyo kijana ni kama wanajuana huyo msichana, ni kama sijui mimi ni kama rafiki yake huyo.
Wewe unawajua?
Mbona tu tunapatananga tu hapo. Wajua sasa ni ile tu wananijua mimi ndi baba mtoto, lakini sasa ni vile tu napatana na vijana, unaona kama ni ile tu urafiki. Kumbe si urafiki, kuna ile kizingizio ya wapi?
Sasa mnajuana nani mnajua naye hapo? Njogu ama Champe?
Champe.
Ukubwa.
Ona huyo.
Si uende na huyu ndani.
Ona huyo.
Zikishika atatuambia kila kitu.
Peleka kwa kale karumu.
Unajua zikishuka,
Madam, wacha tuende na huyu.
Ona hiyo ulevi uko nayo.
wewe kalisha ngoma.
Wacha tuende na huyu ukuwe na amani kwa boma.
Sini unaweza kuwa na mtu anayesaidia kuleta watoto. Senior.
Madam, uko na chakula?
Yes. Kanda.
Achia bibi chakula. Toa pesa umpe.
Pesa upe bibi.
Amuka, amuka.
Sina kitu.
Una kitu na ulikuwa umekunywa nini? Kama
Hata sasa sabuni hauwezi muachia.
pombe mnapeangwa.
Avua hizo vitu zenye nimesikia umetoa na huko.
Eh?
Sina pesa. Nimeisha kwa club.
Ukalia gari ya nguo ya afisa.
Hebu amka. Kuna pesa hapo?
Kuna kitu. Nikira iko hapa.
Huyu aende afinye vizuri.
Nikira iko hapa.
Na uchunge kufinya sana, huyu anaweza enda anytime.
Atafinywa kesho, sio leo.
Huyu.
Acha hizo zishuke.
Huyu anaweza enda anytime.
Kwanza aende alale kwa maji.
Madam, si tukubebe huyu?
Eh, arudi na msichana.
Si umesikia story?
Vipi msichana wako yeye?
Madam msichana atarudi.
Si umesikia maneno?
Tena akirudi utamkubali? Kwa nini unauza mtoto wako?
Kama mwende na yeye.
Sasa sijaiona mzee mjinga kama huyu.
Ama ni jusiwe wako guza?
Yaani wewe unacheza na mtoto.
Uliambiwa ni stepfather.
Wazazi wanapitianga. Kwanza wazazi wa mama wanapitianga magumu sana.
Amka wewe. Amka, kamzee.
Atusumbuane na wewe, usilete ujinga.
Sasa mama ulienda ukaolewa na mtu kama huyu sasa. Sure.
Hiyo time hakuwa analewa.
Funika funika macho nini?
Alikuwa kama mtu kahadi sana.
Time hakuwa analewa. Hakuwa analewa, alikuwa sawa.
Na alikuingiza box aje huyu?
Huyu mpaka anakung'oa mpaka meno huyu.
Chukua hii tukuwekee vizuri mami. Officer, tuweke vizuri.
Nataka huyu atoke huko.
Kuna hiyo nyang'ao huko nje.
Hii maneno mama. Ukipata doa kama hii unaruka bana. Unakuwa kama frog. Kiuraruka. Unaenda kuwe ukiendanga.
Sio hata anaposhika hawa.
Unakuwa na amani. Sasa ungekuwa na huyo msichana wako ungekuwa hata unafurahia. Mbuzi zitakuja December ama next year.
Huyo mzee anauza mjana pombe.
Sasa jamaa kama huyo anauza mbuzi. Hujui unaweza letewa dawa hata ya 2 million.
Parande nyang'ao.
Uko na msichana mrembo unampeana. Mami, hii ni maneno
Hiyo simu yake nimejua
Hebu
gani?
kuna kitu kingine hapo.
chukua namba ya huyu madhe ya communication.
Acha nichukue.
Hebu chukua namba yake.
Mami, utanipea namba yako hapa. Niweze ku niweke hapa.
Mzee. Sige.
Director Kamai, twende kwa hali.
Weka kwa mkono moja, mkono moja.
Ameangusha huko.
Maana yake.
Yake sijui kama sija amechukua hapa.
Na kana kamlevi sijui aka kama katabebwa ama namna gani.
Na nane ndio sawa.
Kachukua viatu mzee.
Kwa hivi viatu weka, weka viatu.
Kwa hiyo viatu yake.
Hiyo ndio hivi.
Asante.
Hata anavaa viatu ya nini? Unafaa kwenda hivyo.
Very bad. Mami, namba utapigiwa eh?
Sawa.
For necessary.
Haya.
Na Mungu atasaidia mtoto wako apatikane.
Sikavalishe viatu hapa, asiende.
Hata kanafaa kaenda hivyo.
Huwezi valizwa viatu Mr.
Mguu Namuvalisha viatu ya nini?
Jage, utamvaliza aje viatu?
Ya nini?
Lakini wacha avae asiende kulia. Zako ziko wapi?
Pia mlevi ni mlevi.
Hizi ndizo zako wewe. Nongo hii. Officer.
Pesa.
Tu kama wasi wanafaa wanawekwa pale.
Oh, naenda kukunywa msichana wake. Msichana mrembo kama huyo unamkunywa pombe.
Imagine.
Nyang'ao.
Badala alingi ako na buzi za kukula Disemba.
Stress nyingi sana. Anajua kwenye mtoto hapo. Rudisha huko kwa. Songa huko.
Anataka kuepa.
Tena bila mkia.
Director unasema nini?
Unashika?
So guys, I think this is the best time. Wacha ujamaa akafinywe. It seems anajua mambo mingi. Si tuonane baadaye manzi. Hii kazi inakuwa tiresome each and every day, but we put God first. Kwa heri la kuonana manzi. Make sure umepiga likes manzi. You support this journey.